Suala lake yauliza ataka kuswali swala ya dhuha, lakini ataka swali raka nne. Raka nne zile aziswali nne kwa mpigo. Mpigo wenyewe hata tahiyatu iwe ni moja tu, zisiwe ni mbili. Je, yafaa? Yafaa. Kufaa? Yafaa. Hata dhuhuri, adhuhuri ni raka ngapi? Mbili mbili au kwa mpigo? Hamuzijui? Mbili mbili ya dhuhuri au ni nne kwa pamoja? Nionyesha hamjui tofauti ya tatu mara moja na moja mara adhuhuri ni nne kwa pamoja au ni mbili mbili? Haya, ule unaambia ni mbili kisha mbili. Hiyo adhuhuri ya Barawa si ya kwetu. Nne kwa pamoja, sawa? Tahiyatu ni mbili ni moja, lakini naweza kuswali kwa tahiyatu moja. Naweza kuswali kwa tahiyatu ile, kwa sababu ile tahiyatu ya kwanza ni sunna, si uzuri kuiacha, haikuwekwa ni upuzi, imewekwa kwa malengo. Lakini lau ukaiacha swala itaswihi, itaswihi. Swala za mtana za sunna hazikuwekewa nidhamu maalumu. Swala za usiku Mtume swalla sallam asema salatu leili mathna mathna, usiku swala bora ziwe ni mbili. Mtana hakusema, mchana hakutuambia, angalia usiku ameweka wazi salatu leili mathna mathna, swala za usiku zinatakiwa ziswali mbili mbili. Swala ya mchana akatuatia huru, wataka mbili sawa, wataka nne, lakini uzuri ni mbili au mbili peke yake au nne kwa pamoja. Kila zikiwa mbili peke yake ni bora zaidi kuliko zikiwa nne kwa pamoja. Lakini ukiswali mbili peke yake yafaa, na ukiswali nne peke yake kwa pamoja yafaa. Ukiswali mbili kwa tahiyatu mbili yafaa, ukiswali mbili kwa tahiyatu moja yafaa. Kama witri ni raka ngapi? Zote witri ni raka ngapi? Si wengi waswali wa witri hapa. Witri zote jumla ni ngapi? 11. Witri zote kwa jumla ni 10. Hizi ndio witri jumla, hakuna zaidi ya hapo witri. Waweza kuswali zile witri mbili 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 mbili, alafu moja peke yake. Na waweza kuswali mbili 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 mbili, tatu kwa pamoja. Naweza kuswali kuanzia mwanzo huu express wewe. Ukianza ya moja mpaka kuketi tahiyatu ya 10 na ngapi? Tahiyatu taketi ya 10 na ngapi? Jibuni basi. Mkinyamaza nitajua. Yaani mimi nikianza ile raka ya kwanza, mimi naswali witri 11. Nikianza raka ya kwanza sikae tahiyatu mpaka raka ya ngapi? Ya 10 pia yafaa. Lakini uzuri mbili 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 mbili. Na naweza mbili nisipige salamu nikainuka, mbili nisipige salamu nikainuka, mbili nisipige salamu mpaka ile ya 11 ndo salamu alaykum rahmatullah, salamu alaykum rahmatullah. Mambo ukiwaswalisha siku ya pili hutopata wa kukufuata. Sema huyu baba ukupiga 11 mtindo mmoja. Lakini uzuri salatu leili mathna mathna mathna. Na ndio Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam akipenda kuswali namna hiyo swala za usiku, hata kama swala ni ndefu. Manake safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali akasoma raka ya kwanza suratul Baqara, akainuka akaswali raka ya pili akaipiga Ali Imran. Yule alomfuata mpaka akanena ni yeo tu, kesho haitokuwa ni. Akapiga salamu akainuka tena akaswali. Baada ya Ali Imran akaingia sura gani? Nisa, akashuka nayo, akainuka raka ya nne Suratul Maida. Juzu 6 hizo baba. Juzi kuna kijana mmoja amehitimisha Qurani, mashaallah, Qurani nzima kwa raka mbili, mwanzo mpaka mwisho amehitimisha usiku, mashaallah. Wajua kitu kikionea tamu hukionee kirefu, huyo naye refu. Si kuna Leo si kuna watu kuna siku watu waita Super Sunday, yani kuna Premier siku hiyo hiyo timu kali zote za pambana, pengine kuna na La Liga, kwambia leo baba Super Sunday leo, akakaa saa 8 mpaka saa ngapi? Taja, tutakwambia wewe taja tu mpaka saa ngapi? Saa 6, wala hachoki. Lakini kama tarawehe namna hiyo akwambia msikiti ule bwana wametoa leo Masri, huu hawachoki, husoma tu. Kwa sababu kwake Qur'ani si Super Sunday. Lakini ule asochoka na Qur'ani, twende bismillah, ona raha. Mwenyezi Mungu Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina. Qur'ani ikiwa ndio mavuno ya nafsi yako, huchoki nayo wewe. Mtu kila akisoma, lakini hatuna niao maimamu akatuswalisha mpaka asubuhi. Wali nafsika alayka haqqun. Ramadhani mwezi mmoja potelea mbali jamani, nikiwa kama Ramadhani pia jamaa Qur'ani, hata Ramadhani qul wallahu inna atainaka, qul wallahu inna jamani, tutaisikiza lini? Tutaisoma lini Qur'ani? Ramadhani fungua. Mimi kule nilosoma Yemen, Ramadhani kwenye tarawehe yetu kule niliposoma mimi, kila siku juzu mbili, kila simaka juzu moja, sisi mbili, sisi uhitimisha mwezi 16, juzu mbili kila siku, na hakuna na huyawa ule msikiti, huyawa ule msikiti, manake ni msikiti karibia mara 4 kama huu, huyawa watu wa mui wote huya kuswali hapo, juzu mbili kwa siku, na tuna juzu moja ya qiyamul laili, hakuna lalamikao, na watu huya wao wenyewe. Manake sisi ile madarasa yetu iko nje ya mji, watu huja wao wenyewe. Kwa sababu gani? Hujua sasa Qur'an rabia qulubina, shahru Ramadhan alladhi unzila, sisi hata Ramadhani qul wallahu, tena qul wallahu wenyewe pia ni remix, qul wallahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul ahad. Haianda wewe sikia mtu anakufla ahad, ha haya taratibu, hata qul wallahu wa mix namna hiyo. Subhanallah, tuko mbali na Qur'ani, haifai namna hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani